Asifiwe. Mheshimiwa Rais wa Tanzania, tunamshukuru Mungu sana, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwa kutupa wewe kama rais wetu, na tunamshukuru Mungu kwa nia njema ambayo Mungu ameiweka ndani yako kwa ajili ya taifa hili na kwa ajili ya Watanzania. Kwa jambo hili hatuna budi kumshukuru Mungu na kuwa pamoja na wewe katika maombi na kusimama kwa ajili ya taifa letu lipate kuinuka na kuangaza. Naomba pale tulipo kila mmoja kwa nia moja, ninaenda kuomba. Inua mikono yako juu, kila mmoja, kila mmoja na usema neno haya. Sema, Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya rais wetu. Kila mkono unaoinuka kinyume naye ukaanguke katika jina la Yesu. Ukiwa umeinua mikono, ninaomba. Baba uliye juu, mfalme wa mbingu na nchi, asante kwa kutupatia rais ndani ya nchi hii. Katika kipindi hiki cha kampeni, tunajua mkono wako wenye nguvu umemlinda tangu zimeanza na mpaka sasa, na tunaamini atamaliza akiwa na afya njema, akiwa na ulinzi wako na akiwa na ushindi. Baba, katika jina la Yesu tunauliza baraka zako katika mkutano huu na tunauliza neema yako katika viwanja hivi. Tunamweka mikononi mwako yeye pamoja na makamu wa rais, pamoja na waziri mkuu, pamoja na wote unaowaweka chini yake kuongoza nchi hii. Ukawalinde na kuwahifadhi. Zaidi ya yote, ile nia njema uliyoiweka ndani yake isipotee, bali ikazidi kuonekana katika awamu hii tena, kulijenga taifa likapate kuonekana katika ushindi ndani na nje ya bara la Afrika, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Jibu lake ni kama ifuatavyo kwamba mitano tena na wala si mitano kwanza. Hakuna mitano kwanza, kuna mitano tena ya Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, mitano kwanza ishindwe, ishindwe tena na iregee kwa jina la Yesu. Lakini kilichopo mbele yetu ni mitano tena ili uweze kukamilisha kazi yako. Na leo Mheshimiwa Rais, nitaomba dua ya kipekee kabisa. Nitaomba dua kwa jina la Yesu na kwa baraka za Mtume Muhammad. Sasa ole wao watakaomchezea Mheshimiwa Rais na timu yake na viongozi wake, watashindwa vibaya sana kwa nguvu za watukufu wawili hawa. Tuombe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ewe Mola uliye mtukufu, muumba wa mbingu na ardhi, tunakuomba leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Masihi Isa ibn Maryam na kwa baraka za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, endelee kumuhifadhi Dr. John Pombe Magufuli. Muhifadhi kutokana na kila aina ya shari tunayoijua na tusiyoijua, itokayo juu na chini, kulia na kushoto, mwangani na gizani. Wewe vinakuelea vyote mbinguni na ardhini. Mlinde na kila aina ya shari. Kila amtakaye kwa shari, waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Ya Rabbi, muumba wa mbingu na ardhi, sote tuliopo hapa tunakiri wewe ndiye muumba wetu, pamoja na mapungufu tulionayo, lakini hatuna wa kumrejea ila wewe. Tunakuomba ya Rabbi, ipe mafanikio serikali ya CCM, iwezeshe katika kutekeleza majukumu yake. Tunayaomba haya kwa sababu sisi ni mashuhuda na tumeshuhudilia mengi ambayo yaliyofanywa ndani ya miaka mitano hii. Ya Rabbi, tunakuomba Endelea kumhifadhi makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge watarajiwa wa Chama cha Mapinduzi, watangulie wawezeshe katika nia zao na makusudio yao. Ya Rabbi, hatuwezi kuwa uwezi wa fadhila kama hatutaweza kumlipa Dr. John Pombe Magufuli kwa yale ambayo aliyotufanyia. Ya Rabbi, tujaze ukarimu na wema ili naye tumlipe mema. Endelea kuibariki Tanzania, endelea kuwabariki wa Tanzania, endelea kuibariki Afrika kwa ujumla. Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na kwa baraka za Masihi Jesus alayhi salatu wasalam na kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa utukufu wa wawili hawa, ya Rabbi, mtangulie huko aendako, na sisi Dar es Salaam tunaendelea kumweka chini ya ulinzi wako katika hili jiji la salama, jiji la gharama, kila ufanyalo ukosi lawama, wanaochemsha wanahama. Lakini Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu ataendelea kukubariki. Amin, amin, amin.